Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa, makofi makubwa. Oh, kila mtu iko na lazima ya prosperity, kila mtu iko na lazima benediction. Lakini tunataka Mungu asikie mahitaji yetu, atuinue, atubariki, tuendelee, tusonge mbele. Kuko baraka ndani ya kanisa, pana majibu ya mahitaji.
Mimi nasikia bien sana. Tusome neno la Mungu. Nisema dakika 20, Mungu anisaidie. Dakika 20, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari wake wa 12 na 14. Kisha tutaruka tunasoma 20. Kitabu tubaki tunaketi, hakuna shida. Premier Roi chapitre 8 son 12e verset jusqu'à 13. Tutaruka tunasoma 20. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Naona watu wengi huku, kama una telefoni nani Biblia ya kupeleka hivi, una telefoni unaangalia, tusome pamoja. Unajua tumekataa kusoma kama vile wenzetu ambao wanasema ni mmoja tu anaweza kuwa na Biblia kwa madhabahu. Kuna wakati mtu anaweza kudanganya na anasoma vyenye haviko. Biblia inasema hivi: kisha Sulemani akasema, Bwana alisema ya kuwa atakaa katika giza, hatakaa katika giza zito. Nami kweli Bwana nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe pahali pako pa makao yako milele. 20. 20, Biblia inasema, naye Bwana ametimiza neno alilosema, nami nimesimama pahali hapa. Daudi baba yangu, nami nimesimama pahali hapa, Daudi baba yangu, na kukaa katika kiti cha ufalme kama Bwana alivyoahidi. Nami nimejenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Amen. 30. Usikie malalamiko ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli wakati watakapoomba pahali hapa, ndiyo usikie kule mbinguni makao yako, na wakati unaposikia usamehe. Amen. Kwa dakika hizi fupi tu nataka niongee nguvu za kanisa. Nguvu za kanisa. Na kabla sijasema juu ya nguvu za kanisa, niseme kwamba tangu Mungu alipoumba ulimwengu kanisa alikuwepo. Wakati wa Adam na Eva kanisa alikuwepo, na kizazi kikaendelea. Kanisa tangu zamani ilifanyika katika nyumba za watu, na watu waliabudu kijamaa. Ikiwa jamaa linakusanyika wanaabudu na ibada inapita hivyo. Mungu anatosha Israeli katika utumwa wa Misri. Wakiwa jangwani, Mungu akaanza kufunua habari za kanisa kwa Musa. Akawaambia hivi, mtaanza kwa mnaniabudu kwa hema la kusanyiko, ndio tente d'assignation. Mungu akawaambia, sitaki tena nikuwe Mungu mwenye niko encadré mu famille, me mwende mbali ya famille, mtaanza kwa mnaniabudu katika hema la kusanyiko. Sasa ilikuwa déplaçable. Wakifika hapa wanajenga hema, wanaabudu mule. Au temps de Mois, autant des années yenye watakuwa pale, wakihama wanahama na kanisa, banenda kujenga nafasi zingine kwenye watakuwa. Wakati Mungu amewasaidia kukonkerire, wakapata kaingia Kanani, Mungu akaongea, Daudi akasolicite akasema, mfalme wangu Mungu, mie sitabakia munyumba ya gorofa yenye najengwa vizuri, kisha weye Mungu mkubwa ukwe unatembea mumanyumba mumakanisa zenye ziko déplaçable mumahema. Daudi akaannonce kujenga kanisa ya kwanza. Kisha Mungu akateremuka akamwambia David, muvitu vingine mimi nakuitika na muvitu vingine mimi nakupenda, lakini wewe hautanijengea kanisa. Kwa sababu Daudi alitaka kuonesha kwamba iko na dhahabu, iko na alimasi, iko na utajiri wote, na akaonesha kwamba anampenda Mungu. Mungu akamwambia mimi sijenge wake tu na matajiri, wewe Daudi hautanijengea. Kisha Mungu akamwambia, na raison ya kwanza yenye natuma mimi nakatala wewe usinijengee, mikono yako imechafuka, hautanijengea. Litukuze jina la Bwana. Mungu alijua ni kwa sababu. Kisha Mungu akamfariji akamwambia, hata kama sijengewe na wewe, lakini mtoto atokae katika kiuno chako ndiye atakaye nijengea. Kujengea Mungu si kawaida. Salima mwenzako mwambie, kujengea Mungu ni mpaka Mungu alikuchagua. Haiko kila mtu atamjengea Mungu, hapana. Kuna sadaka anakatala, anasema hizi sizitaki. Wanaomjengea Mungu ni wachaguliwa. Eske naeleweka ile? Mzee wangu, nimefunzwa hii jambo nikaogopa. Mungu iko na besoin aikale munyumba, lakini mtu mmoja anajitokeza anasema sitaki contribution, sitaki kujengewa kwa cotisation, mie mi peke David nitamjengea Mungu. Anamwambia attention David, haiko wewe. Atusaidie Bwana, haiko wewe. Hii neno inanisumbua sana na inanitesaka sana katika maisha yangu. Ninaelewa kuna mtu anaweza kuwa na roho ya msukumo, anakuwa nafikiri kama kwa mwake, anakuwa na waza anaweza fanya vitu vikubwa juu ya Mungu, anaona marevelation, mipiki mimi za jinga, mimi za uza madhabahu ya mzuri, mimi za pamba kanisa, mimi za uza instruments za mzuri, yeye peke mundoto. Lakini akifika kanisani wakisema kumjengea Bwana, roho ingine inamfunga, anawaza ni yeye peke njoo anajimaîtriser, kumbi Mungu anakatala, anasema mikono yako wewe haiwezi kunijengea, je n'ai pas besoin de ton offrande. Hamunisikie vizuri. Kuko maîtrise unaweza kufanya, usimpe Mungu pesa zako. Unafikiri labda wewe ndio unataka, kumbi le Seigneur mwenye anaonaka kwa siri anasema roho kama hii haiwezi kunijengea. Omwe pesa zake zipotee kuvingi, anaweza kupotezea, anasaidia watu wengine, lakini kanisa ya Mungu juu mjenge mpaka kwa mchaguliwa. Uliza mwenzako, ambie uko mchaguliwa au hauko mchaguliwa? Kuko mtu iko na facilité ya kuachilia kukilio, iko na facilité ya kuachilia mamariage, anaweza kujenga milalo na anaweza kusaidia kitu kingine, mais pour l'église haiko kila mtu ombeni. Hapana, Mungu anachagulaka. Aliona Daudi akamwambia no, toi David non, mais ton enfant oui. Kwa nini? Kwa sababu kanisa haiko kitu ya kawaida.
Mungu anaishi, mule anatembea, ni mule analala, ni mule anafanya kazi. Hata kama iko omnipresent, lakini kanisa Sulemani akimaliza kujenga akasema hivi, akaelekea madhabahu akasema, Seigneur, ulikatalia baba ukaniitikia mie, sasa nimejenga na mahali hapa papa, kila mwatakuyaka hapa hata ngikuwa na hitaji gani. C'est ça la force de l'église. Force ya église iko mpe tofauti na yenye Kabali sema ya kwamba kwa maombi tu haiwezekani, lakini ninashukuru sababu alirekiperia akasema maombi na courage ya kutafuta kazi. Mungu akubariki sana, très sage. Lakini Sulemani saiko anaweka misingi ya kanisa, anamaliza kujenga première église, akasimama akaelekea akasema, Seigneur, mimi nataka kutambikia na agano yenye mimi nafanya hapa batu baione. Akasema maneno makubwa makubwa, akasema wakati yoyote yenye kutakuwa ukiwa hakuna mvula mwinchi, mtu mwake akikumbuka na kingia humu kanisa, akielekea madhabahu na akilalamika kwako, Bwana wa mbinguni, vule nyeshe. Akasema jambo lingine, wakati yenye nchi inapigwa na tauni ya magonjwa na badoktere wanahangaika na wanganga wanahangaika na safa wanakosa, pakikuwa mtu mwenye atakengeuka anakimbilia mkanisa, anaelekea hapa, anasema Bwana wa mbinguni, ile tauni ya magonjwa fanya nini? Ishi. Nguvu ya nini? Akasema na pakikuwa mtu mwenye kulia na kulalamika kwa ajili ya shida na vita, akiingia tu mkanisa na analia hata kama isikilikanake Seigneur. Nikaelewa ke kanisa inaweza pana kazi. Nikaelewa ke kanisa inaweza nyangula mtu inamwikalisha meme kutawala. Nikaelewa ke kanisa inaweza tosha mtu mmoja mwenye alikuwa desi na inampa mariage. Nikaelewa ke kanisa inaweza kubadilisha mtu maisha. Nikaelewa ke kanisa kumbe inaweza kusaidia mtu mwenye angelikufa anafanya nini? Anafufuka. Kanisa inaweza kusaidia mtu mwenye bilishindikanaka kwa mganga, na Wakristo wakielekea madhabahu wanalia kwa kweli bila na bila unafiki. Mungu anaweza kugeuza majira. C'est la force de l'église. Ndio maana haiko n'importe qui anaweza kumjengea. Wanaomjengea Mungu. Na mimi nawaambia hivi, na muangalie tangu tulianza kanisa, tulianza Chiriri, tumeenda nafasi zingine. Kila mtu mwenye anasimamaka kwa kujengea Mungu haiko n'importe qui dans l'église. Vie yake haiko vile vile, maisha yake lazima Mungu anaifanyaka tofauti na maisha wengine. Ni watu wenye wapende wake. Wangapi wanaamini hili ukweli? Kila mtu mwenye Mungu amemchagua kumjengea anakuwa compliqué. Akisimama kutoa kwa kujenga, wengine wanaongea. Kwa sababu kama mtu hana kazi anabaki na kazi ya kufanya nini? Ya kuongea. Force ya église ni ba gracier, ni ba Eli. Race ya ba Eli ndio inajengaka. Haiko franga. Ingekuwa ni franga kuko majina majina humu kama basha jenga jenga makanisa. Mekuliko bajenge makanisa banakuwa prêt kujenga bajenge manganda, bajenge mahotele, bajenge, mais pour l'église. Yuko panaweza kuwa hata na pesa, lakini kanisa linakataa, weza kusizitaki uzibebe kunganda. Si alikatala za Daudi, lakini anasema mtoto wako atafanya nini? Litukuzwe jina la Bwana. Wangapi wanaamini kwamba wao ni rasi ya Baeli?
Eske nasikilikana? Wangapi wanaamini kwamba wao ni uzao ya wachaguliwa wa Bwana, watu ambao hawako wa n'importe qui? Un élu de Dieu haiko n'importe qui. Mwenye Mungu anashota kidole haiko mtu wa kawaida, haba mchezo yake. Mungu anamproteja msanse zote zile, usiku na mchana. Mungu anakesha juu ya wachaguliwa wake. Amena. Ndio maana anasema Paulo, msingi wa Bwana ulio imara ni kwamba Mungu anawajua walio wake. Mungu anawajua walio wake, ni kusema tunaweza kuwa ba mingi humu, lakini hatuko shi wote ba Mungu. Kuna aksio ya Mungu ikisimama, ba Mungu wanaonekana. Nini? Eske naeleweka? Siku moja nilielewa kwamba kumbe kumjengea Mungu haiko utajiri sana, hapana, na haiko kuwa na nguvu na haiko kuwa na jina, lakini ni moyo. Sema mweza kwambia moyo ndio inafanya kazi. Volonté. Na ukuu umechaguliwa. Bwana alisemaka kwamba mimi nakujua, mimi nakuelewa. Litukuzwe jina la Bwana. Tena litukuzwe jina la Bwana. Nimalize na neno hili. Nguvu ya kanisa mimi naweza kuiongea mwezi mzima. Wale ambao watashiriki hapa kesho, Mungu alinishurutisha nifanzie watu maombi ya ufungulifu. Tangu kesho mimi naanza hapa asubuhi maombi ya ufungulifu na maombi ya prophecy, ya ufunuo. Aliniambia hivyo. Sema leo tunamaliza, kesho lendi na 5h30 tunaanza, tunakuwa tunamaliza 7h. Kuna maombi ya kiunabii. Unataka ujue sana juu ya maisha yako. Unataka ujue unaelekea wapi. Unataka ujue utafanya nini. Mungu ameiweka ndani yetu, ni neema ametupatia. Amina. Ndio maana siongele sana kanisa. Kesho nitabashiri. Niseme hivi, kitabu cha Yohane, Injili ya Yohane sura yake 5 na mstari wake wa kwanza kuteremuka pale, palikuwa na mtu mwenye alisumbuka miaka 38, mgonjwa, bashapima munjia zote bikishindikana, na alikuwa na ngoo ya kufa. Siku moja Yesu akafika kwa kisima cha Bethsaida, akamuona huyu, akamuuliza, Mesie, ungali hapa unafanya nini? Mesie alikuwa wazi, akamwambia, Seigneur, kuchelewa yangu hapa haiko kutaka yangu, lakini sina mtu. Yesu akamtega sikio akamwambia, nieleze. Akasema sina mtu kwa sababu mimi sikataleke hapa hakuna baraka ziko. Watu wako wanapona hapa, lakini bebiko wanapona ni wenyewe wanafika hapa kwanza. Haujaelewa. Si, tikiza mwanzo kwamba unasikia. Alireconnaître baraka, kisima kinajaa baraka, watu wako wanapona na wanashuhudia miujiza uko nafanyika, lakini haiko ba n'importe qui, ni le meilleur qui entre les premiers. Or leo ni premier jour ya kanisa hapa, qui entreront. Mzee hapasikia hapa. Anasema kuchelewa yangu ni juu mnakuya legiribe. Mnakawa mwisho. Benye biko na bakubasukuma bakwe ba kwanza wote hawakwake tena hapa. Washa bakulunga balishalunga, bakuwina bashawina, bakupata makazi bashapata makazi. Mie minachelewa kwa sababu mimi nakuyaka wa nyuma. Hujasikia? Sio kama unaelewa hii. Asema baraka ziko, neema iko, upako hakukatala kibatu abaponake. Aliprecise bien, akaambia Seigneur, dossier yangu ya kuchelewa si kwamba hapana neema hapa, iko.
Na mimi nashuhudia kwanza, jana mwingine alipona, na juzi yake mwingine alipona, na mwaka jana walipona. Kila siku panaponaka mtu, lakini mwenye anaponaka ni le premier. Naona mtu mmoja ananisikia. Naona Papa Damasi ana comprendre baraka za asubuhi. Oro kuko be banachungaka bengine baanze kisha nabo bakui. Mungu akubariki mtoto wangu. Unaelewa? Kuko watu benye habawezi kufungula rido. Hapana. Banangoyaka bengine baanze kisha abo bakui. Or mkanisa kuna mwanaleta mwenzake. Ya pili, mkanisa kuna mwanake atafutia mwenzake. Ya tatu, mkanisa kila mtu anakuyaka vile Roho alimwambia na vile alimuongoza, na baraka zako zinaweza kutufurahisha, lakini ni zako peke yako.